Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefanya ziara ya ghafla katika ofisi za Wizara ya Fedha zilizopo jirani na Ikulu jijini Dar es Salaam na kisha kuzungumza na wafanyakazi wakiongozwa na Katibu Mkuu wa wizara hiyo Dr. Servacius Likwelile. Dr. Magufuli amefanya ziara hiyo ikiwa ni siku moja tu tangu aapishwe kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Jamani, hamjambo? Naibu katibu mkuu ni habari yako mama? Amesafiri. Ameenda wapi? Ameenda lini? Haya, ameenda lini profesa?
Ameenda this week lakini anarudi leo usiku.
Atarudi leo. Haya. Hapa ni nani? Jamani, hamjambo? Habari za chuo? Wewe unaitwa nani? Unahusika na nini?
Specialist magari.
Wewe hujambo?
Naitwa Linus Thomas Jambo.
Marahaba, jambo. Halo, habari yako? Halo, habari yako?
Jambo, sijambo.
Habari za shughuli?
Salama kabisa. Karibu sana Wizara ya Fedha.
Nashukuru sana. Habari za kazi?
Salama, tunashukuru.
Haya bana.
Endelee vizuri.
Nashukuru. Naruhusiwa kusaini kitabu chako.
Karibu sana.
Haya. Basi. Mbona una wasiwasi wewe na hiyo katibu mkuu usiwe na wasiwasi? Haya.
Karibu sana.
Kwa hiyo hii ofisi inahusika na nini?
Hapa ni idara ya bajeti, ni section inayohusika na wizara pamoja na taasisi za serikali.
Shughuli. Hapa ndio kwa naibu waziri.
Hapana, ni hapa mbele hapa. Kuna kulia hapa.
Nataka makamishna. Hapa nani hapa?
Hapa ni maafisa wa bajeti.
Jamani, hamjambo? Haya, habari zenu? Marhaba, mjambo. Ndio maana nimekuja hapa, singekuuliza huko. Unasikia? Mimi ndio principal yangu. Watu waseme hawa.
Pale nilipokuwa pale, yuko mle ndani.
Anaitwa nani?
Mama Arubina Mrusuri.
Msuya.
Mrusuri.
Kurusuri. Na hapa?
Mrusuri.
Hapo alikuwa anakaa Kiondo.
Wengine wako wapi? Huyu wa hapa yuko wapi?
Huyo hapa ametoka.
Wa hapa ametoka eh? Wewe unaitwa nani?
Naitwa Frank Mtiama.
Aha, unashughulika na nini?
Nashughulika na mambo ya budget.
Wa hapa ndio hayupo, anaitwa nani?
Huyo anaitwa Boniface.
Boniface. Wa hapa naye hayupo, anaitwa nani?
Huyo anaitwa Eliamani.
Humjui?
Anaitwa Munisi.
Elia Monesi naye hayupo. Wa hapa naye anaitwa nani?
Anaitwa Beta.
Beda naye hayupo. Ehe, wa hapa naye hayupo, anaitwa nani wa hapa?
Anaitwa Fred.
Kwa hiyo ambao mpo humu ndani, sogea tu wewe, wewe mtu safi sana, njoo wewe. Nakusumbua. Njoo bana, njoo rafiki yangu, hata kama nakusumbua lakini njoo. Ujambo bana? Wewe ndio bosi wao. Sogea hapa basi. That's very good. Nimefurahi hii wizara angalau ina consider watu walemavu bana. Naomba tupige picha wote mara hapa. Moja ninyi tupige picha. Haya, tupige picha hapa. Hebu nipige picha na hao. Hongereni sana. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Frank Mtiama.
Na wewe?
Naitwa Frank Makamba.
Safi sana. Ila sasa wengine wote hawapo. Wameenda wapi? Na wewe ndio bosi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 hawapo. Wameenda kunywa chai. Haya. Basi hamna tatizo, lakini ninyi hongereni.
Mara baada ya kukagua ofisi mbalimbali za Wizara ya Fedha, Rais Magufuli akafanya mazungumzo na wafanyakazi na baadaye akawaeleza waandishi wa habari yale ambayo yamejiri katika mazungumzo yake na watumishi wa Wizara ya Fedha.
Nilikuwa nazunguka pale Ikulu na natambulishwa maeneo mbalimbali ya Ikulu. Sasa nilipofika kwenye geti nikaona nichomokee hapa Wizara ya Fedha kwa sababu ninajua hii wizara Ndiyo wizara muhimu kwa ajili ya uchumi wa nchi yetu, na nilitegemea labda baada ya uchaguzi hivi hata viongozi wa wizara sitawakuta wamo, inawezekana nikawakuta labda hata hawapo, lakini nimefurahi sincerely kutoka moyoni kwa sababu nimefika hapa, nimefika wizara ya fedha, nimekuta iko intact. Nimemkuta katibu mkuu Dr. Likwelile yupo, nimemkuta katibu mkuu Dr. Mwenye Mvua yupo, naibu katibu mkuu nimemkuta yupo, kamishna nimemkuta yupo, makamishna wote wa sera wote wapo kwenye ofisi. Hicho kimeniimpress na nikafurahi, nikasema kumbe mahali ambapo ni pa muhimu kwa serikali kufanya kazi bado panafanya kazi. Kwa hiyo ninakupongeza sana katibu mkuu na watendaji wako, muendelee hivyo, mfanye kazi hivyo, kwa sababu ninyi ndiyo tegemeo la uendeshaji wa serikali. Lakini la pili, wamezungumza changamoto nyingi ambazo wanazipata katika shughuli zao za kuhakikisha kwamba uchumi unaenda mbele. Na hizo changamoto zimenisaidia mimi katika kujifunza, kwa sababu ninaamini kujifunza huwa ni kwa kila siku. Zipo ambazo walishaziandika na wamenikabidhi, na zipo zingine ambazo wamezizungumza kwa maneno, kwa ushauri. Na nafikiri hiki kitu ni kizuri kwa sababu katika kujifunza ni vizuri ukajua wataalamu wanazungumzaje. Na mimi huwa napenda kutumia wataalamu, na hawa ndio wataalamu. Wamenifundisha mengi, nimefurahi na nimejifunza. Lakini of course na mimi nimewapa maelekezo machache ambao waanze nayo. Kwanza, yale masuala ambayo hayatakiwi kusamehewa kodi, wasisamehe kodi yoyote kuanzia leo. Watasamehe tu yale ambayo yanahusika, ambayo yako kwenye mkataba, labda na wafadhili na kadhalika. Yale mengine wayaache tu, hakuna kusamehe. Lakini la pili, waimarishe swala la ukusanyaji kodi, na hasa kwa wale wakubwa wakubwa wanaokwepa kodi, wanaopitishia bandarini na kadhalika. Na nimemwambia katibu mkuu na wataalamu wote washirikiane na TRA katika kuhakikisha kwamba wanakusanya mapato ya kutosha, si mapato kwa watu wanyonge wanaouza vitumbua, kwa sababu Tanzania pamekuwa na tatizo moja, wanaouza vitumbua, wanaouza vinguonguo huko chini ndio wanahangaishwa kulipa kodi, wale wakubwa wakubwa wanakwepa kodi. Sasa nimeona tuanze na step ya kwanza ya kushughulikia wale wakubwa wakubwa kulipa kodi. Wapo wanaoleta makontena wanasema ni gypsum, lakini unakuta kuna seti za TV, na hili nina uhakika atalifuatilia ili kusudi kodi ilipwe kwa wale wanaoingiza bidhaa huku. Na nitamwomba katibu mkuu na wataalamu hapa msimamie kweli hata zile skana za pale bandarini mfuatilie, ninyi muwe day to day routine, kwa sababu hii wizara ndiyo wizara pekee ambayo inaweza ikatusaidia ku move forward na tupate hela za kutosha ili wanafunzi wetu kuanzia mwezi Januari wasilipe ada ya shule. Na mipango hiyo ipo na ni lazima tuitekeleze yale yote tuliyoyaahidi kwenye ilani ya uchaguzi, lakini hatuwezi tukayatekeleza haya kama kuna watu wengine hawatimizi wajibu wao. Kwa hiyo nimefurahi wametupa cooperation nzuri, lakini kuna mambo mengi ya msingi ambayo wameyazungumza hapa ambayo nina uhakika wakiyasimamia kwa pamoja tutaweza kufanya kazi. Wanisamehe kidogo kwa sababu nimewavamia, lakini imeniimpress kwamba angalau mahali nilipoanzia kuvamia nimekuta watu wamo kazini. I hope hata kama ningevamia wizara nyingine kumbe watu wako kazini, lakini ninyi angalau mmeonyesha picha nzuri kwamba Wizara ya Fedha wako kazini. Hilo ndio ninaweza nikasema tu, Kwamba ninawashukuru, lakini msimamie hizo zote, kwa sababu collection kuna upungufu wa asilimia kati ya 8 na asilimia 10 ya mapato kwenye collection kwa kila mwezi. Sasa ni lazima hiyo tuifikie na tuvuke. Hilo ndio iwe lengo. Lakini kwa hao wakubwa wakubwa wanaokwepa kulipa kodi, hakuna nchi ambayo inaweza ikajiendesha bila kulipa kodi. Kwa hiyo kwa kifupi mimi naweza nikasema hayo. Mengine ni ya utendaji, nina uhakika katibu mkuu atayasimamia. Mambo ya hospitality, watu kila siku wanasafiri safiri, hela zinatumika nyingi.
Haya ndiyo yaliyojiri katika ziara ya ghafla ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alipofanya ziara ya ghafla katika Wizara ya Fedha.
Nimetoka angalau na good impression. Kwa hiyo ninyi fanyeni kazi, wala asije akawadanganya mtu yoyote. Ninyi pigeni kazi basi, hapa ni kazi tu, na mimi nitafurahi. Yani msimame, mtu asikudanganye, jifanye hivi, fanya, piga kazi. Mtu atakaye kusumbua njoo kwangu. Haya bana, Mungu awajalie.
Asante sana.
Naibu katibu mkuu.
Asante sana.
Rais huyu wa awamu ya 5 ameanza kazi rasmi mara baada ya kuapishwa Novemba 5 mwaka huu 2015 kwa kumteua Mheshimiwa George Mcheche Masaju kuwa mwanasheria mkuu wa serikali, na pia ameitisha kikao cha bunge Novemba 17 mwaka huu 2015.
Kiapo George Mcheche Masaju.
Mimi George Mcheche Masaju naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iwekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi George Mcheche Masaju naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi George Mcheche Masaju naapa kwamba katika kazi yangu ya mwanasheria mkuu wa serikali, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Katika hatua nyingine, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameongoza wafanyakazi wa Ikulu kumwaga Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ameondoka Ikulu na kwenda kijijini kwake Msoga mkoani Pwani.